Niongee kuhusu habari ya mwaka 2023. Mwaka wa 2023. Kama mnavyojua, mimi ni mwalimu kwenye zile aina za huduma. Huduma tano, si ndio? Kuna huduma ya uchungaji, si ndio? Kuna unabii, kuna uinjilisti, kuna utume, alafu kuna ualimu. Mimi nipo kwenye ile huduma ya ualimu. Kwa hiyo hata ninayoongea hapa sitoi unabii. Ni kwamba nazungumza kitu ambacho kipo. Haleluya. Mwaka 2023 kinamba ni mwaka mmoja mbaya sana. Mbaya mno. Kinamba. Hiyo namba unaitoa wapi? Kwa mfano, tuende pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo, siku za uumbaji wa Mungu. Siku ya tatu nini kilifanyika? Hapo tunaangalia maana ya namba 3, si ndio? Si mwaka 2023 tunaangalia namba ngapi? Namba 3. Siku ya tatu nini pale kilifanyika? Na kwa nini Mungu aweke tatu? Haleluya. Yaani kwa nini Mungu amwambie Musa hivi, siku ya tatu andika haya. Siku ya tatu ni Mungu alitenganisha baina ya maji na maji ili pakavu papaje. Sawa eh? Alafu miti itokee. Kwa hiyo namba 3 kibibilia inamaanisha utengano au kifo. Sawa sawa? Twende. Chukua basi ile mwaka 2023. Chukua ile 2 jumlisha 2 jumlisha 3 ni ngapi? 7, si ndio? Yaani 2 ya kwanza na 2 ya pili si 4 na 3 si 7. Itafute 7 kwenye Biblia. Siku ya 7 ni siku gani? Siku ya 7 ni siku ambayo Mungu alipumzika, si ndio? Maana kuna vitu vinakwenda kufa mwaka unaokuja. Kinamba. Mwangalie Yoshua, anaambiwa hivi, nenda kaizunguke Yeriko mara 7. Yoshua anaomba kuipiga Yeriko, kuiteka, kuua. Anaambiwaje? Izunguke mara ngapi? Mara 7 kwa siku 7, alafu siku ya 7 mara 7. Kwa nini? 7 kifo. Okay. Twende tukiuhalisia. Tuangalie huu mwaka wote huu 2022. Angalia vifo ambavyo vimetokea. Alafu si tu kufa, waliokufa ni wakina nani? Ni watu wa aina gani? Ndio utajua kwamba mwaka unaokuja ni mwaka wa shetani. Kwa ni wewe kukaa vizuri kwenye ule mwaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Narudia tena. Angalia huu mwaka. Tumekaa hapa, si ndio? Kuna ambaye hajafiwa hapa? Sema tu. Mwaka huu. Kuna ambaye hajahudhuria kwenye msiba hapa? Haleluya. Mimi mpaka jana kuna na mwanangu mmoja kule Dar es Salaam, Mama Rich, amefiwa na baba yake. Tumetoka kuzika lini? Jana, si ndio? Jana ile. Tumetuma wawakilishi wameenda kule kuzika kule. Juzi mtoto wa nani? Shangazi. Kaenda. Siji kurudi nyuma na shangazi yangu, shangazi wa mke wangu. Kaenda. Na nani mwingine? Na kuna wengine. Yaani mpaka mengine nimesahau. Haleluya. Sasa tuangalie hawa watu waliokufa ni watu wa aina gani kwenye jamii. Sawa sawa eh? Tuangalie basi hata ile ndege ambayo juzi ilitumbukia pale Victoria, si ndio? Angalia wale watu waliokufa ni wa aina gani. Haleluya. Yaani ili uweze kujua kwamba mwaka unaokuja utakuwa aina gani, hii ni juu ni chini. Haleluya. Kwa hiyo ili pia kujua huu mwaka, angalia background ya huu mwaka ilivyo. Yaani kwa hivi, shetani akitaka kuingia kwenye nchi, jambo la kwanza anadhibiti wacha Mungu. Wacha Mungu wanadhibitiwa kwanza. Wafungwe kwanza, alafu ndio ibilisi atawale. Sasa kuna wengine ili kuwadhibiti lazima kuua ndoa zao, kuua familia zao, kuua biashara zao, kuua au tena kusababisha gharama ambazo hazina maana. Unafiwa na huyu na huyu na huyu, unajikuta hela ile ambayo mnaelewa vizuri eh? Mnaelewa vizuri? Ili iweje ibilisi ainue watu wake. Ndio maana mimi kwa ushauri wangu ambao nitautoa sasa hivi hapa, kama ulikuwa una mambo unataka kuyaanzisha mwakani, tulia kwanza. At least kama utaanzisha, nenda kaanzisha kuanzia mwezi wa 7 au wa 8 na kuendelea. Miezi hii hapa usianzishe.
Ukae kwanza kwenye maombi. Maneno haya naongea, hata Magufuli alipokufa, ingieni kule Instagram, niliweka kule, nikasema hivi, jamani, mwaka huu Magufuli ameondoka. Jamani, hali itakwenda kuwa mbaya sana. Kwa sababu kwenye Isaya 6 anasema hivi, baada ya kufa kwake mfalme Uzia nalimuona Bwana, si ndio? Kwamba Uzia akifa kuna vitu vitaonekana. Yaani rais anapoondoka kuna vitu aidha ni vizuri au ni baya vitakuja. Nikasema hivi kule kwenye Instagram kwamba watu wasipoomba hali itakuwa mbaya kiuchumi. Niliongea kule. Imekuwaje? Watu wakachukulia poa poa. Sasa hivi ikoje? Okay, tuache. Ni nzuri. Hatusemi kama watumishi wengine, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka. Twende kwenye statistics, twende kwenye evidence za kiroho, twende kwenye kodi za rohoni zinasemaje, twende kwenye power, nguvu zinasemaje. Utaona kabisa wacha Mungu wengi mwaka huu ndio waliofiwa. Chunguza, chunguza. Hata waliokufa mwaka huu wengi ni rasilimali, ni watu ambao wametengenezwa. Mwingine kasomeshwa vizuri, amekuwa safi, amekufa. Angalia ndege ile, wale watu pale ambao wamekufa, chunguza wote pale, ni rasilimali ile. Mwingine alikuwa mkurugenzi, mwingine alikuwa, wote wale wamekufa. Lengo ni nini? Shetani anataka ingie wapi? Hapa. Na hivi vifo havitaisha Disemba hii, vitatembea mpaka mwezi wa 6. Sasa wewe ukiomba vizuri, ukikaa vizuri, wewe na mimi tukaomba vizuri, maana yake hayo mavifo sisi hayatatukuta. Alafu mwezi wa 7 au wa 8 ndio unaweza ukafanyaje? Ukaanzisha mambo yako yakaenda. Jamani, kuna kalenda ya Mungu ipo na kalenda ya nani? Ya shetani zipo. Narudia tena, mwaka unaokuja sio baraka. Yaani usije ukajidanganya. Ndio maana hivi, kama kuna jambo mwaka huu ulilianzisha, mwakani liendeleze, listawishe. Kama ulifungua duka listawishe, usifungue lingine, listawishe. Kama hukuanzisha mwakani usianzishe. Kama una kampuni yako umeanzisha mwaka huu, iendeleze. Ukifungua nyingine, hiyo ndio itakuwa mbegu ya kukumaliza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimewambia kwa evidence za Biblia, lakini pia za ulimwengu wa mwili ambao hata na wewe utaona. Jamani, iko hivi. Mfano sasa hapa mchungaji huyu, sawa? Mimi namtegemea kula yangu labda, vaa yangu, familia yangu, sawa? Pastor akifa, mimi nitakuwa na hali gani? Si hali mbaya eh? Si hali mbaya. Si hali mbaya jamani. Angalia basi, angalia vifo hivi vinawalenga wakina nani? Ni watu ambao ni tegemezi. Watu ambao ni tegemezi. Mfano, juzi hapa shangazi yangu amefiwa na mtoto wake. Wacha Mungu hapa. Wacha Mungu, si ndio? Wacha Mungu haswa. Haswa, sio kidogo. Hata ule msiba ukiangalia wale uhendo sawa sawa ni kanisa, si ndio? Kanisa ya kwetu haya ya Kipentekoste haya yenye spirit ya wacha Mungu ndio waliofiwa. Chunguzeni hata hapa mtaani pia. Kuna bwana mmoja tulikuwa naye hapo hivi. Bwana mmoja hapa tulikuwa naye jumuiya hapa, mtu mzuri anajitoa kabisa vizuri kwenye michango ya kanisa na nini. Safi kabisa. Mwanajumuiya asipokuja yeye ndio mimi na yeye tunachukuana tunakwenda kumfuata kuongea naye kwa nini haji jumuiya. Kafa juzi. Juzi hapa. Ni mtu aina gani? Alafu nenda pale kwake ni mtu ambaye ni tegemezi. Kaondoka. Hakikisha zile siku tatu unazifunga vizuri. Na hii miezi sita hii sita ya mwanzo hii, make sure unakuwa mkamilifu sana. Make sure unakuwa mkamilifu. Naongea hapa kama mtumishi wa Mungu. Wengine mimi ni ndugu yenu, wengine ni marafiki, wengine mimi ni shemeji zao, wengine mimi ni jamii. Haleluya. Kwa namna zote zile, maneno haya yachukue, nenda kayafanyie kazi. Chukua haya maneno, alafu Disemba mtaniambia hapa. Maana sibahatishi ninachoongea hapa. Disemba mwakani 2023 mtaniambia. Kwa hiyo msipo hata nyewe wenyewe pia msipo niombea mimi vizuri, mnaweza mkashangaa na mimi ndani ya hii miezi 6 hiyo na mimi nikalefti. Lengo nini? Si huduma ife. Kwamba hii hapa ni kuwa hii huduma ya Kristo inakwenda inaelekea kuzuri. Sasa tumpige mchungaji wake afe. Ana nguvu za Mungu yule. Aendelee.
Hata nimeleft kwenye ile group la dunia tu, sipo. Kwa nini? Waliolengwa, hivi vifo vimelenga wacha Mungu. Ndio maana tumia tu kile kawaida, hata leo mtaani kwako angalia waliofiwa ni wakina nani, wacha Mungu. Na hivi vifo havitaisha, ni mpaka mwezi wa 6 vinaendelea, kwa sababu ni mwaka wa mchakato. Ibilisi anatakata ili aingize mambo yake. Haleluya. Ndio maana hata ukienda kwenye hawa watu wa siasa, wakifanya siasa mwakani, hali itakuwa mbaya kwenye hii nchi. Kwa sababu si mwaka wa Bwana. Maliza twende. Maliza twende. Ndio. Haleluya. Kwa hiyo mwaka unaokuja, make sure kama hujawahi kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu sana. Achana na masuala ya malengo. Omba makusudio ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Achana na masuala ya nini? Ya malengo. Omba kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako, litimie kwenye ndoa yako, litimie kwenye utumishi wako, litimie kwenye afya yako. Kusudi la Mungu litimie. Haleluya. Jamani, mnaelewa vizuri eh? Ni mwaka wa kuombea makusudi ya Bwana yatimie. Kusudi la Mungu likisimama, ndio utafanikiwa. Ndio utafanikiwa. Niliwaambia wiki iliyopita, leo hii dunia iko vizuri. Kwa sababu gani? Viongozi wale wa dunia angalau kidogo wanahofia nini? Ya Mungu. Nikamwambia hivi, kuna issue ya nuclear. Nuclear ule ni moto. Watu wanatengeneza moto wa kuchoma dunia. Nikamwambia hivi, kwa tafiti sema hivi kwamba mabomu ya nuclear 10 yanatosha kuua kila kitu kilichoko wapi duniani. 10. Russia ana 10,000. Ana 10,000. Marekani naye ana ya kutosha. China, Korea ndio usiseme, wanayo ya kutosha. Ambazo nasubiria tu ni saa na dakika walipue. Ndio maana wao wenyewe pia wameanza kuandaa makazi ya kuishi mwezini, wengine sayari wapi ya Mars. Na sasa hivi watu wameanza kubuku nafasi. Huyu nani anaitwa nani huyu? Elon Musk eh? Anaanza rocket kwa ajili ya kuhamisha watu kutoka duniani kwenda sayari ya Mars. Matajiri wa Japani washabuku na hela washalipa milioni 300 kila mmoja iende. Sasa wewe na wewe uko mahali hapa unaomba Mungu nipe hela, nipe hela. Ah, sawa. Leo hii tupate labda kiongozi ambaye hana hofu ya Mungu, alafu yeye ndio aingie pale NATO. Ndio aingie pale UN. Nini kinatokea? Atasababisha nuclear zipigwe tufe hapa. Mnaelewa kile ninaongea hapa? Ndio maana pia muda mwingine tukiwaambieni, supporteni pia hata sisi watumishi wa Mungu ambao tunaomba kila siku, msupporti vizuri ili tuombe vizuri mfanikiwe. Sio mtumishi wa Mungu tena unamkuta yuko kwenye biashara huko Kilombero. Haleluya. Kuna watu unajua mara nyingi sana wanatuchukulia sisi vibaya kwamba hawa watumishi wanaongelea sana sadaka, wao wanatafuta hela. Jamani, sisi hatutafuti hela. Tunatafuta kufanya mapenzi ya Mungu vizuri sawa sawa. Haleluya. Sasa mimi pale kwangu nikaa nikiangalia watu wangu pale wanakufa njaa. Kweli kabisa nitakuwa na muda na hapa. Naenda shughulikia mke wangu na watoto wakae sawa, si ndio jamani? Haleluya. Nikiacha huku anaingia ibilisi. Ndio ile mission kwamba wacha Mungu wafanyaje? Wawekwe bize na dunia ili wasahau kuiombea dunia, wasahau kuwaandaa watu, wasahau kuwashapu watu vizuri. Ili nini? Ibilisi aje aingie amalize. Haleluya. Dada pale amecheka. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kuhusu habari ya makusudi ya Mungu mwakani yakatimie. Haleluya. Basi naomba kwanza tuanze kushukuru. Tushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Alafu mwaka unaokuja basi ukawe ni mwaka wa kutimiza makusudi ya Mungu. Kwa hiyo mwaka unaokuja kama unaweza kusupport huduma, support kwa uwezo wako wote. Support kwa jinsi unavyoweza. Support kwa 200 yako. Support kwa shilingi 2000 yako. Muda mwingine hata hivi vipawa vya kufundisha mambo ya kodi na nini, wengine hawana. Sometimes nchi yote hii labda mimi peke yangu tu, na labda natakiwa nizunguke nchi nzima nifundishe watu, naendaje? Si wewe sasa unipe hiyo 200. Si wewe utoe sasa hiyo shilingi 2000 hapo. Haleluya. Kwa hiyo mwaka unaokuja support kwa akili, muda mwingine pia sio hela, ni mawazo, si ndio? Una mawazo mazuri. Mtumishi, nafikiri hii huduma ikikaa hivi Ndio itakuwa sawa, si ndio? Shauri, usinyamaze, shauri. Tutakufa wote hapa na nuclear. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame, alafu ushike sadaka yako shukrani, sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Shika sadaka yako ya kule Dar es Salaam, ni sadaka ile ya mwezi. Sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2023. Lakini kama una sadaka ambayo niliyoyatoa ili afanye kazi yako, Yesu unikumbuke mwaka 2023. Naomba useme ukimaanisha, sema Yesu, kwa kupitia sadaka zangu za kusapoti huduma, sadaka ya fungu la 10, sadaka ya malimbuko, sadaka ya shukurani nilizozitoa kwenye madhabahu ya huduma ya Kristo ili kufanya kazi yako. Sema Yesu, ninaomba unikumbuke, ninaomba unikumbuke, ukanipe mwaka mwema, mwaka wa kupiga hatua kwenye makusudio yako. Yesu, weka makusudi ndani yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia, kwenye afya, kwa watoto, katika huduma, kwa watumishi wa Mungu, makusudi yako yakatimie kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Wewe umesema kwamba duniani mnamo dhiki, lakini tutashinda huu ulimwengu kwa kutumia nguvu zako. Umesema ya kwamba tujipe moyo, maana wewe uliushinda huu ulimwengu, nasi tunapaswa kuushinda huu ulimwengu kwa nguvu zako. Na mimi naomba mfalme wa amani ukatupe ushindi. Ninaondoa kila nguvu za giza, mashambulizi yaliyopangwa na shetani kwa muda wa miezi 6, mashambulizi ya mauaji kwa watumishi wa Mungu ninayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Vifo kwa wacha Mungu na vikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja omba, kataa mauti, kataa kifo, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, omba, omba, ombea watumishi wa Mungu, ombea watu ambao ni wacha Mungu, walioko mtaani, walioko nyumbani, walioko kwenye ukoo wako, ombea kila mcha Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Inaondoa hiyo roho ya vifo, roho ya kifo katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwenye mtaa wetu wa kwa Morombo tunaondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye familia yangu ninaiondoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa ndugu zangu, kwa shemeji zangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa watu wote wa huduma ya Kristo ninaiondoa hiyo roho, roho ya mauti, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile roho ya mpinga Kristo inayoinuka kwenye nchi yetu ya Tanzania, kuanzia sasa tunaiondoa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa vifo, nakataa vifo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, nipe mafunuo ya kuweza kujua kutembea kwenye njia zako. Sema Yesu, nifunulie kuepuka kifo, kuepuka mauti, ili nitimize makusudi yako. Yesu, ninaomba ufungue fahamu zangu, akili zangu na macho yangu. Hebu kila mmoja omba Mungu akupe roho ya ufunuo, ukafunuliwe mambo kabla yatokea, uwe umeshaona. Mungu akufunulie hatari ambazo ziko mbele yako uweze kuzikwepa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba Yesu kanipe roho ya mafunuo. Yesu, nipe roho ya kufunuliwa ile mitego ya shetani, ile mauti ambayo Ibilisi amekusudia kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye huduma ya Kristo. Yesu, naomba utupe macho ya kufunuliwa ili tukaone, tukaweze kuepuka hayo maroho ya mauti katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa kufunga fahamu zetu, tufungue mfalme wa amani, tufungue Yesu katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Sema ee Yesu, nipe roho ya maombi ya mwaka 2023, nikawa na roho ya maombi, nikawa na Roho Mtakatifu Ili nikaushinde ulimwengu kama jinsi wewe ulivyoshinda, nami nikashinde mwaka 2023, nikaweze kushinda kila mipango ya shetani, nikashinde kwa jina la Yesu. Haya, kila mmoja hebu omba Mungu akupe roho ya maombi, akupe Roho Mtakatifu kwa ajili ya mwaka huo unaokuja, mwaka 2023 ukawe na nguvu ya maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mwaka 2023. Yesu, tupe roho ya maombi, tupe roho ya maombi, tupe roho ya maombi Yesu. Weka roho ya ushindi ndani yetu, weka roho pale Kimara, pale Himo, kule Iringa, pale Buza, oh, kila mahali, kila mahali kwa watu wa huduma ya Kristo, weka roho ya maombi ndani yao, weka roho ya ushindi, wakaweze kushinda. Roho ya maombi ikaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Hebu naomba kila mmoja, naomba kila mmoja, hebu tuombee kila huduma au kila kanisa ambalo limesimama katika roho na kweli. Yako makanisa ambayo kwa uhalisia ndiyo yanayosimama katika roho na kweli kwa ajili ya nchi yetu. Hebu tuombe kwa ajili ya makanisa yote ya kiroho, Mungu akatie nguvu. Lakini pia na wacha Mungu wote walioko Tanzania na duniani kwa ujumla, Mungu akafanye kitu ndani yao. Kila mmoja, naomba kila mmoja tuombe. Omba kwa ajili ya huduma zote, makanisa yote ambayo ndani yao wanatembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja omba. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya makanisa yote, naomba kwa ajili ya huduma zote ambazo zipo kwenye misingi yako ya Roho. Nami naomba Mfalme wa amani ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya wacha Mungu wote walioko Tanzania, wacha Mungu wote walioko ulimwenguni kote huku duniani. Ninaomba Yesu kwa ajili ya wacha Mungu ambao ni viongozi katika nchi yetu ya Tanzania, wacha Mungu ambao wako Umoja wa Mataifa, wacha Mungu ambao wako Umoja wa Afrika. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa mafunuo, wafunulie jinsi ya kuongoza Afrika, wafunulie jinsi ya kuongoza hii dunia, wafunulie Yesu wewe waweze kuona jinsi ya kuongoza hii nchi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, nakuomba, ninaomba kaokoa wacha Mungu wako, waokoe mfalme wa amani kwenye mkono wa shetani. Okoa wacha Mungu wako, okoa Yesu wanaokutumainia wewe, wanaokupenda wewe. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kawaokoe, okoa wacha Mungu wako, okoa wana maombi wa nchi hii, waokoe mfalme wa amani na mkono wa shetani, okoa wachungaji, okoa wainjilisti, okoa mitume, okoa manabii, okoa wenye vipawa mbalimbali na kutumikia wewe. Yesu kawaokoe katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa uweza wako wewe Bwana.
Basi naomba uje utoe sadaka yako hapa mbele. Usinipite moko. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam, Kimara, Dodoma, hapa Arusha.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2022. Mungu ametutia nguvu, si kwa uweza wetu wala si kwa akili zetu, bali ni kwa uweza ule wa Roho Mtakatifu. Lakini pia Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, na kwa sababu tumeomba, mwaka huo utakuwa ni mwaka mwema kwetu na ni mwaka ambao makusudi ya Mungu yatakwenda kutimia katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo nikuombe, nikusihi sana, mwaka unaokuja kwenye mambo ya Mungu, hebu nakuomba tu kabisa uwe mnyenyekevu ili uweze kutembea salama. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu kwenye maisha yako utaona vinakuja vipya, usishindane navyo, ngoja Mungu mwenyewe avishughulikie. Yesu kuna kipindi alipita kwenye changamoto ngumu sana, akasema hivi, Bwana, kama inawezekana kikombe hiki kifanyaje kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mwaka unaokuja yatatokea, usishindane nayo. Mwambie Mungu, shughulika wewe mwenyewe, makusudi yako yatimie. Haleluya.
Amen.
Kama unafanya ni biashara, ukaanza kuona magumu, mwambie Mungu, shughulika mwenyewe. Kwa hiyo Mungu kuna njia ambazo atakufunulia na utavuka. Kama ni familia, ni ndoa, ni afya, ni utumishi, ni kampuni, ni jambo lote lile, una kesi mahakamani, una kesi mtaani, anywhere, mwambie Mungu aingie na atakusaidia. Haleluya.
Amen.
Kwa leo ndio tunahitimisha mwaka huu 2022.
Baada ya hapa nikuombe tu rudi nyumbani kwako vizuri, ukae utulie. Huna haja ya kuamka usiku ukaanza kwenda nje, ukaanza kupiga makelele huko, usije ukapigwa jiwe ukaanza mwaka vibaya. Kwa hiyo hapa tukishaomba, tumesha kuombea vizuri, nenda kalale mustarehe, amka zako asubuhi, maisha yafanyaje? Yaendelee, tuache mahangaiko. Haleluya. Nafikiri kule Dar es Salaam mnanisikia na kila mahali. Kwamba naomba tutulie nyumbani. Tukishaomba hapa katulie nyumbani. Nasema hivi, mwaka unaokuja sio mwaka mzuri. Kwa hiyo maagizo tunayotoa uyasikilize. Tulia nyumbani na mke wako na mume wako na watoto wako, tulia vizuri. Au kama mnaamka basi amka tu hapo sebuleni na familia yako, mwambie Mungu tu asante,